Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Kwa jina naitwa Esther Daudi Ngao, nimetokea jimbo la Kusini Magharibi kwa Askofu Smarton Kenge. Nitaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 58. Nao nasema, siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote akasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zilianguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, kwa kuwa hazina mizizi, zikanyauka. Nyingine zilianguka penye miiba, na ile miiba ikamea ikizisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa, moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akasema, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, wakisikia hawasikii, wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hao imekuwa mizito, na masikio yao hayasikii vyema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amin nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoona ninyi wasiyaone, kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiaye neno la ufalme asilielewe, nalo huja yule mwovu kulinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyu ndiye aliyepandwa karibu na njia, naye aliyepandwa penye miiba, naye aliyepandwa penye miamba. Huyu ndiye alisikia lile neno na kulipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyu ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Akatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba akamwendea akisema, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akajibu akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa akamwambia, basi wataka tuende tukakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu mkazing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, miyafunge matita matita, mkayachome. Kisha bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akipanda katika shamba lake. Nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, hata ikawa mti. Hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke akiifitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachachwa wote pia. Haya yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mifano hakuwaambia neno, ili timie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayataja yaliyositirika tangu awali. Kisha Yesu akaaga makutano akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea akisema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, lile konde ni ulimwengu. Lile konde ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, yale magugu ni wana wa yule mwovu, naye adui aliyeyapanda ni Ibilisi. Wavunao ni mavuno ni mwisho wa dunia, na wavunao ni malaika. Basi kama magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki na kuwatupa katika tanuri ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Tena Ndipo wenye haki wote watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Babao. Mwenye masikio na asikie. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyonavyo vyote, akanunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoiona lulu moja ya thamani kubwa, akaenda akauza alivyonavyo vyote akainunua. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na jiwe lililotupwa baharini, likakusanya samaki wa kila namna. Lilipojaa walilivuta pwani, wakaketi, wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Yesu akawauliza, mmeyafahamu yote hayo? Wakamwambia, naam. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amfanana na mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amfanana na mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni atoaye kutoka katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo akatoka akaenda zake. Na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao. Hata wakashangaa wakasema, huyu ampata wapi hekima hii na ujasiri na miujiza hii? Huyu si mwana wa yule seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Nduguze si Yakobo na Yusufu na Simon na Yuda? Na maumbuu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu ampata wapi heshima hii? Basi huyu ampata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao.